Ah, bala terre, yo.
Vida para vida
Maisha ya jela siwezi,
na mashingoni yayo,
kisu mkononi jela, mubaya ijengi kitu.
wajua kama roho mubaya ijengi kitu. Oh, oh.
Wow, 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 wow.
Oh, oh.
Askari magereza mkuu.
Hii ni miongoni mwa vesi ambayo aliitendea haki sana marehemu Emilia Malustonchi.
Kweli.
Marehemu Malustonchi alikuwa ni mwimbaji nyota wa FM Academia, ambapo amefariki dunia baada ya kuanguka ghafla jukwani. Tukio lake linafananishwa na tukio ambalo lilimkuta mwanamuziki wa Kongo marehemu Papa Wemba, ambaye naye alidondoka jukwani na kupoteza maisha. Hali hiyo imetokea katika ukumbi wa Target Mbezi Beach Jumamosi usiku, wakati mwimbaji huyo akiwa jukwani anaimba wimbo wa Adija. Inaelezwa kuwa wakati anaimba wimbo huo, Malustonchi alidondoka ghafla na kupoteza fahamu. Baada ya kupatiwa huduma ya kwanza huku akiwa bado hajitambui, ndipo akakimbizwa Masana hospitali. Kwa mujibu wa watu wa karibu waliokuwepo katika maeneo yale, wanasema alifikishwa hospitali Masana na madaktari walipompokea wakasema apelekwe Lugalo kwa kuwa mgonjwa alikwisha kuwa amefariki. Ikumbuke kuwa Malustonchi ni wale wanamuziki ambao waliingia nchini Tanzania wakitokea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambao walikutana na changamoto nyingi sana, na ndio maana ukisikiliza wimbo wa Prison waliimba kwa sababu wapo watu ambao walipelekwa hadi jela kutokana na kukosa vibali vya kukaa nchi ya Tanzania. Kwa hiyo unapozungumzia marehemu Ndanda Kosovo Kichaa na wanamuziki wengine wengi tu ambao walitendea haki bendi FM Academia kwa vibao vyao mbalimbali kama Prison, Chocolate, ni kwamba Malustonchi alikuwepo na ni miongoni mwa watu ambao walikuwa na upekee wa sauti katika bendi hiyo kichana na kina Nyoshi El Saadat, lakini pia Malustonchi alikuwa ni miongoni mwa wanamuziki wenye uwezo. Mara kadhaa alipenda kujiita Mjela Jela Original. Yeah. Kwa hiyo hadi kufikia leo hatuko naye tena, na hii ni clip inamuonesha akiwa jukwani kabla ya kudondoka au kabla ya umauti kumkuta.
Mmoja
Wa Wakongomani nao pia umetoa taratibu nzima za mazishi ya mwanamuziki marehemu Malustonchi.
Naitwa King Dodo, niko kwenye kamati ya maandalizi ya maziko. Naitwa King Dodo, niko kwenye kamati ya maandalizi ya maziko ya ndugu yetu Malustonchi. Siku ya maziko ya kumzika ndugu yetu Malustonchi tunategemea siku ya Jumamosi. Ratiba tutawatangazia baadaye. Asante sana.
Hakika tunasema Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe.
Kwa kuwamulika wengine, huku chozi lake latiririka mdogo mdogo, kama na magogo Jimmy Chocolate.